Sudi wa Boda.
Nilikuweka moyo wangu mezani.
Mwanangu, kwa nani festival mwanangu, vipi unaibuka?
Ah, sidhani. Tangalia.
Wewe unazingua mwanangu.
Tangalia mwanangu.
Mambo ya kuruka, mambo ya humu tu.
Sasa mambo ya vijana.
Huyu anakupigia soga gani?
Kama Mimi namwambia mambo ya
Sasa yake mzee. Swali kibao.
Mambo mengi. Mambo Kichwa kipo hapa yani.
Kawaida yake namjua.
Ndio hajaipo.
Kaka burudani. Huu ndio umri wetu wa kula bata huu kaka.
Ndiye madu.
Mbona kama mna
Hapo pata mwanangu.
unaweka mambo sawa. Naongeza joto mwilini.
Ndio.
Au sio?
Protini unaenda protini sio mawanga. Ndio wanangu.
Sema nini? Mwanangu mimi si hapa sielewi.
Shida nini tena Madu? Maana na wewe mwanangu kila ukicha tu mwanangu ni story mpya. Agapo jamaa.
Kibao. Usikuwe kibao.
Leo kuna shida gani mwanangu?
Serious.
Leo ni shida gani?
Simeniona hapo boda mwanangu nani kwa fundi hapa?
Eh.
Na hii saa ngapi?
Bado mapema sana mbona mwanangu?
Bado mapema sasa hivi.
Shida nini?
Ndio hivyo.
Shida nini tena?
Sema nimewaza. Unajua hii siku ya karibia nitangie nichukue boda. Sijawahi kukalisha. Sijawahi kuikalisha fedha.
Ile Pesa itulii.
Kaka. Yaani pesa itulii. Sio kwamba sipati pesa. Kwa mfano kama jana.
Pesa unapata.
Nimepiga mzigo ya bosi nikapata mapema, alafu nikatoka na 50,000.
50?
50 nikawa na 50,000 mfukoni.
Yaani 50,000 yako hiyo.
Ya kwangu bosi nishamlipa kila kitu.
Kaka jana uliupiga.
Alafu sasa cha ajabu sasa nikajichanganya sasa jana.
Ulipiga.
Kapita viwanja. Nika.
Mwana nilikuwa nakwambia yale yale.
Viwanja ni uhakika.
Nilikwambia.
Kwani kitu kipi mwanangu nikisema
Viwanja umri wetu.
Mimi nilikwambia.
Umri wetu viwanja ni uhakika.
Ni kitu kipi eti mwana?
Mimi nakwambia kwamba kuna show ya kuna Whozu, kuna Bilinenga pale, kuna Shifta mnyama mkali. Ushinda kuondoka. Wewe ukashinda kuondoka, lazima tukaruke majoka.
Sasa hiyo naiandalia hiyo. Japo boda yangu mwanangu sielewi, japo sielewi.
Kaka boda mimi chuma yangu hii hapa mapema tunawasha chuma mpaka town pale climax. Mapema.
Mwanangu bana nyinyi.
Ya mwanangu sielewi. Yaani ndio hivyo.
Kuna shida nini mpaka twende kuna point. Shida nini mwanangu?
Yes, ndio hivyo nilivyosema kwamba jana nilitoka hapa na kibunda. Nikasemaje? Nikajinani nikajipoza hata kidogo. Kujipoza ikaisha yote. Kidogo nidaiwe.
Sema mwanangu, sema mwanangu Madu. Sema hiyo kawaida mimi mwenyewe sawa. Asubuhi nimeamka hapa. Aka nilikuwa sina cholo mwanangu. Hela zote nimejibilisha kwa nyumbani nini hivyo. Maana yani mafuta yenyewe hapa kaka nimekopa mwanangu, huwezi amini. Yaani hapa mahesabu yangu ya jioni sasa.
Kumbe sio mimi. Babu hii hela ya boda mwanangu haijengewi.
Hela kaka, yani hela za deiwaka ni kama vile laana.
Ah, wangu bana nyinyi.
Hela za boda hazikai.
Anacheka.
Alafu wewe unacheka mwanangu. Yaani mimi mwenyewe hapa jioni sasa. Nataka nipeke hela ya bosi, hela mafuta nimekopa yani nilipe na bado hela yangu.
Mwanangu issue ipo hivi. Matumizi.
Matumizi.
Mimi
Nani ambaye ana matumizi?
Sababu kama jana nilikuwa nishamaliza matumizi nikaona ngoja nikajinani kidogo.
Sikia Madu ipo hivi. Yaani hela ya boda nyinyi nimeshukulia kama vile hela ya kuspend, ya kula maisha. Yaani hela ya boda ndio ni uheshimu kwanza, yaani uipe nidhamu. Ushanisikia? Kwamba hela kuchukua hela yako itunze vizuri. Weka akiba, ufanye kitu kama hicho, yaani kitu cha msingi. Sasa Mungu ukipata hela wewe viwanja majoka.
Mwanangu Unajua unaposema kwamba ukipata hela ya boda uithamini, uitunze, kwamba ina maana sisi hatuithamini pesa.
Maana yake Hatuna heshima na boda.
Yaani sisi kwamba sisi hatuithamini pesa.
Sasa maanishi hivyo. Mimi pale gesi na mtu pale. Kwa mimi huwa nikirudi jioni hivi na hela yangu ya kazi. Tunakaa chini na bargain, bwana usikia baba mtu. Hii hela hii ya akiba, hii ya bili za maji si nini, hii ya kula, kodi, kila kitu.
Sasa
Kwa sababu kupitia sasa hivyo, sasa hela.
Mambo ya watu wazima.
Sasa watu wazima mwanangu,
Wewe umeshafunga mahesabu yako, mpe bosi hela nyingine, mpe kama una bimdashi mageto pale, mpe hela. Sasa mahesabu si hela iko isha matumizi.
Babu, sasa hivi ndio wakati wa kula pesa.
Mwanangu uongo.
Wewe jamaa.
Yaani hela yako utakao iheshimu mwanangu. Sasa Ah, sio kama hivyo mwanangu.
Kwamba sisi tuheshimu hela. Wewe mwanangu una pigo za kiwaki waga mwanangu.
Hamna.
Ngoja kwanza niongee
Anaonekana kama anaijua pesa.
Kwanza niongee na mwanangu kwanza hapa mwanangu. Mimi naongea na wadau kaka. Jumapili viwanja. Kwa hiyo lazima nipange tagi langu. Jumapili tuzame.
Nilikuweka moyo wangu mezani, wewe ukacheza kama huna hatia.
Sura yako ilicheka mbele ya watu, nyuma ya mgongo ukachoma kimya. Nilijua penzi ni safari, sikujua kuna visima vya sumu. Ulinipa joto la mikono, kisha ukacha baridi ukazidi. Na sasa natazama machozi yangu sakafuni, sauti yako.
Hiyo si kabisa. Yaani kawaida kaswida. Sasa hapa nataka nikupe kidogo hapa 10,000 tuchange kidogo upate wala ya bando. Ni unajua eh. Alafu kwenye 10,000 ikibaki ya bando nyingine ambayo itabaki change pale ni matumizi yako binafsi personal mambo tena naonaga sio unajua jamani.
Jamani, kama mimi nanenepa.
Sasa hapo utaangalia mwenyewe sasa. Utapata hapo kidogo wala ya bando, alafu change itakayobakia sasa. Hiyo ni yako personal.
Alafu na wewe.
Au mimi usijali, mimi niko sawa, kuhusu mimi usijali.
Kweli.
Mimi niko sawa kabisa.
Jamani, asante. Nimekutengea maji.
Maji.
Kaoge.
Ah, tayari mimi nimeshatenga maji ya kuoga.
Mimi namaliza kukunja nguo hapa.
Hivi ushapika unataka kupika?
Afu nikapike.
Au ulipiga wote?
Nilikuwa nakusubiri uje kunisaidia. Kweli.
Ya kweli. Mashallah. Napenda sana.
Napenda.
Basi kama ndio hivyo, mimi naenda kuoga sasa hivi. Alafu baada ya kuoga si leo siendi kwenye mechi.
Leo mapema.
Yaani leo si kama kwenye mechi, kama World Cup, si ndio World Cup. Nitaibisha humo leo. Kwa leo si nikitoka kuoga tu leo. Tunapika, tunakula, tunakula.
Ukaoge kwanza, kwanza wanuka jasho.
Kweli nikaoge. Sasa hapa kabisa mpira ishike kabisa kama ndio kwa sababu leo namaanisha. Ndio sasa nikaoga afu nikitoka sasa. Hiyo tu Yesu zawadi yako special.
Sawa.
Basi sasa nikaoga afu nita.
Aya, mimi ngoja nimalizie kukunja nguo.
Na hapo usijali.
Kwa makini uko bafuni sijui ukateleza.
Ah, usijali, usijali.
Aya. Sina mdao, sina wakukaa vipembeni ni mdiskasi mtu. Nawezaje kumdiskasi mtu wakati mimi naishi maisha yangu na ninapendwa kama hivi? Lakini mkutana na Sudi wangu nitamchinja.
Wasami.
Niambie kaka.
Hivi Beja mwanangu amekuacha salama make kwa mziki wa jana kidogo watu.
Nani wewe?
Beja Ubelgiji jana.
Mwanangu sio poa wangu, nilichana kaka.
Ulichana?
Ah kaka sio poa, nilichana.
Kwanza mwanangu ile dakika zile za kabla ya nani Merino kufunga goli. Yaani mimi mwanangu yani nilikuwa ni moyo unadunda.
Vipi mzee?
Kama kama.
Shwari niaje?
Safi mwanangu.
Vipi? Ah, Beka mu.
Bika kama beka.
Naona mambo sio mabaya sasa hivi.
Kajipata sasa hivi.
Huo ndo uchawi, huo ndo uchawi wangu.
Uchawi gani mwanangu unaonekana kabisa.
Huo ndo uchawi.
Umemuona mwanangu hapo?
Sema nini mwanangu? Shauri wa Sudi mwanangu wa maana mzee.
Upi tena huo?
Huo kuuza akiba.
Kaja na la kwake Kaja tena la Sudi.
Kaja na la kwake tena.
Mimi Sudi yani alinitumia message kitambo. Baadaye nikaenda kuonana naye, wewe unawekaje akiba? Akaja kunielekeza. Sasa hivi imenisaidia mzee. Nimeongeza chuma nyingine sasa hivi iko barabarani namba F. Weka hapo.
Wewe ndio umeongeza chuma kwa sababu ya
Wewe labda useme tu mikopo nini umemforce hivyo.
Mikopo, sio mikopo wewe, achana na mambo ya mikopo mzee. Sasa hivi mambo ni ya akiba.
Ila sema nini sana?
Mimi nawacha hapa. Nyie tafuteni njia ya kufanya. Acheni mambo ya kukaa kijiweni mnachukua hela yote mnaweka huko. Tunzeni hela.
Au sio?
Mimi nimeona hapa hivi nikasema ngoja niwapitie. Tafuteni hela nyie.
Unaona mshikaji. Sema nini mwanangu sana? Wewe jamaa ana ushauri mzuri sana.
Na ni Sudi.
Sema sisi inaonekana ni ujana unatuendesha sana. Mimi nimejaribu baada ya ule ushauri nilijaribu kuanza kuweka akiba. Kila siku nikipata kanani naweka akiba kidogo. Kwa hiyo nimeenda kuangalia jana na jana. Nimeenda kuangalia hivi. Kidogo kuna kaafadhali hata kama ikitokea chochote kitu hata emergency na pa kujivunia. Mwanangu ule ushauri mwanangu, yule jamaa yule ana ushauri mzuri.
Ila
Na ndio maana Wewe sasa unashindwa, unafanikiwaje kwenye pesa za bodaboda kati sisi tunashindwa?
Na mimi nitajaribu mwanangu. Sio mwanangu.
Ule utaalamu mzuri.
Sio mwanangu, sio mwanangu, sio mwanangu mimi mwanangu kuacha mwanangu mimi na madisco mwanangu.
Sema inatamanisha hiyo pesa, inatamanisha.
Kaka ni ngumu mwanangu. Kwa mfano kama leo hivi show ya Nandy mwanangu lazima mimi niingie mwanangu. Sio mimi vitu vyangu.
Lakini jaribu na wewe mwanangu. Mimi nimeona mwanangu uko mzuri sana ushauri.
Nitajaribu Nitajaribu mwanangu.
Wewe sure. Lakini natamanisha mpaka uwe na moyo.
Yaani kusema kwamba ni kwamba eti mtu amepata 30,000 eti uweke ka akiba.
Hivi 30,000 weka tu hata 5,000.
Niache bia kweli mitungi.
Mwanangu, mitungi haifaidishi kitu.
Sema nini?
Kunafaidisha wauni tu.
Sema mwanangu nini nitajaribu mwanangu. Nitajaribu mwanangu. Tuondoke. Nitajaribu mwanangu.
Haina noma mwanangu.
Sure mwanangu.
Leo tena tunaenda kuweka mkeka.
Mapema mkeka kama kawaida lazima tu.
Mkeka leo mimi nampa moja kwa moja Norway.
Mazima.
Mazima.
Uhakika yani sasa hivi hakuna cha double chance ni mazima.
Norway nachukua Panadol na kunywa.
Kuisha mwanangu.
Yeah. Yeah. Kila kukicha pilika pikika huanza sauti za honi, mafuta yanawasha koo, maisha ya Sudi ni kama movie mbaya. Sehemu ya pili ilianza kabla ya kwanza ishe. Toa jasho, fuko bado kavu. Kila abiria stori zake, mizigo, trafiki simama. Mawazo yanapita, kesho itafika, lakini itakuwaje?